Jina lake kamili anaitwa Diogo Jose Teixeira da Silva. Alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1996 huko mjini Porto nchini Ureno. Alianza maisha yake ya soka akiwa na umri mdogo kwenye akademi ya Gondomar kabla ya kujiunga na Paços de Ferreira. Uwezo wake kipekee ulimpelekea moja kwa moja hadi Atletico Madrid mwaka 2016, lakini hakudumu sana. Alitolewa kwa mkopo kwenda FC Porto kisha Wolves ambapo aling'ara kama alivyoendelea kung'ara. Mwaka 2020 Liverpool walimsajili kwa dau la takribani euro milioni 41 na hapo ndipo jina lake likawa dunia mzima. Kwa Liverpool, Jota alionyesha thamani yake haraka sana. Kasi yake, uelewa wa nafasi na uwezo wa kufunga goli kwa aina yoyote ile vilimfanya kuwa mchezaji tegemeo. Katika mechi 182 alifunga mabao 65 na kusaidia Liverpool kushinda baadhi ya mataji ikiwemo la Ligi Kuu England mwaka 2024-25, FA Cup 2022, Carabao Cup mwaka 2022 na mwaka 2024. Kwa timu ya taifa ya Ureno alicheza takriban mechi 49 na alifanikiwa kufunga magoli 14 na kusaidia taifa hilo kushinda UEFA Nations League 2019 na 2025. Mbali na soka, Diogo alikuwa mpenzi wa familia. Mnamo tarehe 22 Juni 2025, yaani siku ya juzi tu, Jota alifunga ndoa na mpenzi wake ambaye walidumu kwa muda mrefu. Alifahamika kwa jina la Rute Cardoso katika sherehe iliyohudhuriwa na nyota wengi wa soka siku chache kabla hata ya mauti yake. Tarehe 3 Julai 2025, dunia inatetemeka baada ya ajali mbaya kutokea. Diogo Jota na kaka yake Andre walikuwa safarini kupitia barabara ya A52 karibu na Zamora mjini Hispania. Gari lao aina ya Lamborghini Huracan lilitoka barabarani baada ya tairi kupasuka na kugonga ukuta kwa kasi kabla ya kulipuka moto. Wawili hao walifariki papo hapo. Mwili wao ulichukuliwa kutoka kwenye mabaki yaliyokuwa yameungua vibaya. Tukio hili lilithibitisha na klabu ya Liverpool, shirika la soka la Ureno na vyombo vya habari vikuu ikiwemo BBC, Al Jazeera, Reuters na Sky Sports. Timu ya Liverpool kupitia Jurgen Klopp, mashabiki wa soka, wachezaji wenzake na uongozi wa Ureno walieleza huzuni wao. Waziri Mkuu wa Ureno aliliita hii siku ya huzuni kwa taifa na kwa michezo duniani. Mashabiki walikusanyika nje ya Anfield wakitoa maua na mashati yenye jina la nyota, wakilia na kuomba dua. Diogo Jota ametuacha akiwa bado kijana, akiwa kileleni mwa maisha yake ya soka, akiwa mume mpya, akiwa baba, lakini jina lake, mchezo yake, mapenzi yake kwa mpira na taifa lake vitaendelea kuishi. Mapumziko mema, mfalme wa Anfield, Diogo Jota.